Tunasikiza tu watu waliotutangulia and then tuna copy from them. So yeah.
Big time.
Noma sana.
Niambie kuhusiana na ufalume wako kwenye Afro Bongo, mzee wangu. Afro Bongo kwanza nini ile?
Kizungumzia Afrobongo ni hii ni genre ya mziki ambayo ina comprise Afrobeat na Bongo Flava.
Sure.
Ni kitu changu kipya naweza nikasema. Mimi ndo mwanzilishi, that's the reason nimejiita King of Afrobongo.
Yeah.
Ukisikiliza nyimbo nyingi sana sasa hivi watu especially Africa tunapiga sana Afrobeats, na Afrobeats tunajua kama ni mziki wa Afrika nzima. Unajua ni mziki ambao umechanganyika mziki fulani ya Congo, ya Nigeria, ya wapi ya wapi kutoka Afrika. So mimi nimeona nije na kitu changu ambacho kinaitwa Afrobongo. Nimechanganya Afrobeat, muziki ambayo inachanganywa na miziki yote ya Afrika pamoja na flavor yetu ya Bongo, Bongo flavor.
Sure.
That's the reason nimeita Afro Bongo.
Yeah.
Yeah.
Twende kwenye ile kofia sasa, mzee wangu, ya uking wenyewe.
Uking kwa sababu mimi ndo mwanzilishi. Yeah, mimi ni mwanzilishi. Ukisikiliza Hennessy, nyimbo ambayo tumetoka kuimba sasa hivi hapa ni ina flavor fulani tofauti. That's the reason nyimbo imeenda sana. Kwa hiyo nimejipa uking, sio kujipa tu, watu wameanza kunipa hilo. Lakini nikaona kwa nini isiwe nisivae ile jambo, nisilivae kama mimi. Okay. Yo, let me just be a king kwa sababu sasa hivi naona kabisa kuna watu wanakuja. Wanasema bro, unatu inspire sana hii Afro Bongo.
Yeah. Si ndio?
Bro, hii Afro Bongo ni noma. Bro, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
So yeah, as the king, ni kama leader na vitu kama hivyo. Yeah.
Mi ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye kundi ambalo walikuwa nadhania sio Mtanzania, mzee wangu. Yaani wakati tunatoka hii NSC, hata ukiamua kuishaza mkule, nilikuwa tayari na majibu yangu kwamba huyu atakuwa anatoka Nigeria huyu.
Yeah.
Sasa hizi bado zile comments zinakuja kwamba jamaa ni Nigeria bwana, Nigeria mpaka leo hii kwenye sinema.
Nah. Hizo comments zipo. Hizo, yaani ukiangalia hizo comments zipo nyingi sana. Yaani hata sasa hivi hapo ukiingia kwenye Instagram yangu @iamlouis_ utakutana nazo comments pale.
Bendera za Nigeria ziko hivi tu.
Yaani zipo pale nyingi kwa sababu hata unajua hata mtu the way tu unavyovaa anakuambia bro, mbona kama unaumiza sana? Wewe ni mbongo. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Ina maana ndiye ni wabongo hatuvagi hivi au ni wabongo hawa nani hawaimbagi hivyo. Kwa hiyo inanipa picha fulani na mpaka sasa hivi hizo nani zipo.
Yeah.
Zipo yani mpaka sasa hivi bro. Kwa hiyo ni noma sana.
Yeah. Lakini usi unawakataa? Bwana, mimi ni Mtanzania bwana.
Amna, sasa mimi naanzaje kuwakataa watu wangu? Amna, siwakatai. Mtu akiamini kwamba da wewe ni Mnigeria. Naambia bro, mimi ni Mnigeria na vitu fulani vya Nigeria, lakini mimi ni mbongo, mimi ni ndugu yako. Unajua, so tunapelekana huko.
Big time, big time.
Yeah.
Kwenye Hennessy wengi waitajia kuona kwamba unapata tu balozi mzee kwenye ile kazi. Sababu wewe ulimaanisha kwenye mtoto wa kike, si ndio? Lakini nadhani hata kampuni yenyewe ikikaa chini ikifikiria na da, is the best of the best mzee. What's happened?
Yeah.
Karatasi zilikuja, tulishindwa kwenye contract.
Hayo mambo ndugu yangu, hayo mambo ni mambo fulani ya siri sana za ndani. Siri za ndani sana ambazo yeah, I think manager yangu anaweza kaliongelea hilo swala zaidi zaidi.
Miss Brown?
Mimi binafsi yangu. Kama tutampa nafasi.
Yeah, Mike hapa sasa msogezea.
Kama tutampa nafasi ya kuweza kulielezea kidogo hilo jambo, anaweza akatuambia.
Mambo vipi? Unajua bado Miss Brown kashatuletea watu kadhaa na afu wote walienda mjini. Bwana, tustaje historia.
Basi noma sana.
Mambo vipi Miss Brown? Karibu sana bwana.
Safi, kwema.
Heri ya mwaka mpya kwanza.
Asante. Kwa kweli, heri ya mwaka mpya.
Hivi zile wishes za mwaka mpya zina mwezi wake wa mwisho kutakiana?
Mi naamini kama watu hamjaonana tokea mwaka umeanza, basi mkionana kwa mara ya kwanza ni jambo jema kusema heri ya mwaka mpya, kwa sababu umevuka alafu umekaa karibia miezi huko afu tunaonana huko fiti, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah. Si ndio? Yeah. Basi heri ya mwaka mpya. Yeah. Big time. Ai, bwana tushare kidogo kwenye issue nzima ya nani? Ya niyomuuliza brother hapa kwenye ubalozi kwenye kile kinywaji ambacho ngoma yake na ile title. Mkataba ilikuja tukashindana kwenye vipengele kadhaa. Ama tunajibu vipi hili swali?
Hennessy unamaanisha, si ndio?
Yeah.
Hennessy uzuri ni kwamba tulifanikiwa kupata kuonekana na kuonekana huko kuli trigger performances za hapa na pale kwa sababu ya ule wimbo.
Sure.
Tulipata kama kwa kizungu kama tunasema brand affiliation, yani kwamba brand fulani inatambua kazi yako na inatambua kwamba katika namna moja au nyingine umesaidia pia kupush Either awareness ya hiyo brand kwenye soko husika, kama ni sales na vitu kama hivyo inatambua.
Yeah. Sure.
Kwa tulibahatika kupata performances, kama mnakumbuka kuna kipindi kulitokea concert ya Aloha, ambapo miongoni mwa watu ambao pia walikuwa wanatoa support kwenye hiyo concert ni watu wa Hennessy.
Show zao. Yeah.
Na miongoni mwa watu ambao walipewa kipaumbele in terms of upcoming artists kuperform kwa muda mrefu na pia kufanya brand visibility on stage ilikuwa ni Louis, kwa sababu ya ile ngoma.
Louis. Yeah.
Lakini pia kuna vitu vingine vinaendelea kwa sababu ya ile ngoma pia, opportunities zingine zimefunguka kwa sababu ya ile ile ngoma. So hopefully in the next few weeks tutaona, lakini kuiongelea sasa hivi nitakuwa kama vile naichawia.
Yeah.
Tunajua Waswahili tunavyoamini kwamba ukiongelea sana unaichawia. Kwa I would say tuliweza kupata affiliation na brand husika hapa nyumbani kwanza.
Yeah.
Lakini pia tupo kwenye mchakato wa kupata affiliation na brand yenyewe kwa ukubwa zaidi. Kwa kuna vitu fulani tumeona okay, ili kuweza ku attain hiyo status, hebu tufanye moja mbili tatu, kuikuza the project na pia kuikuza brand ya Louis, kuiattach na hiyo product.
Sure. Yeah.
Yeah.
Tulimwona vipi Louis na tukamsaini?
Ah, I see. Okay.
Kwa sababu sisi ndo mara yetu ya kwanza kukutana naye na ndio interview yetu ya kwanza, si vibaya tukafunua
Yeah.
Oh, okay.
ehe. Sababu tunajua kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri kama Louis, lakini tukamchagua Louis na hajawaangusha.
Okay. I think unanijua.
Yeah.
Wasanii tunahangaika nao ni wengi wengi kidogo.
Ah, wengi sana.
Yeah, lakini kuna vitu fulani wao kama manager unakuwa ukiviona unajua kabisa okay, huyu anaweza kafika mbali. Huyu anaweza kakwama sehemu, lakini unaweka imani kwamba let's push. Kwa Louis, Louis ni mtu ambaye alikuwa anapambana sana. Na kwenye kupambana kwake alikuja kwangu kama mara kadhaa na nilikuwa kama vile namkata.
Unapotezea tu.
Nakumbuka, I remember that, man.
Kila akija anambia mdogo wangu bado. Kila akija mdogo wangu bado. Mpaka kuna point akanunia, hutaki mimi nitoke, sawa bwana, sijui nini. Nikamwambia hamna, muda wako ukifika neema yako utaiona.
Yeah.
Kwa ni mtu ambaye consistency yake na kila ukimrekebisha, of course ana panic, anakataa, anakasirika, lakini unaona kabisa anaenda, anafanyia kazi, anarudi. Anaenda, anafanyia kazi, anarudi. Kwa ile ndio ilimfanya hata unajua watu akikaa, watu wengi wanakuja sana nchini. Bwana mimi natafuta msanii, natafuta hivi. Kwa sababu wewe unajuana na wasanii wengi, unakuwa unasema mimi na msanii fulani, na msanii fulani, na msanii fulani.
Sure.
Kwa katika ile orodha ya mimi na msanii fulani, na msanii fulani, na msanii fulani, Louis alikuwepo. Kwa una submit ile, watu wanafanya utafiti wao, wana kama vile kuchuja and then wana pick. Louis akabahatika. Kwa ni kitu ambacho tuseme asingekuwa yeye mwenyewe pia anaendelea kusema bwana mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka.
Yeah.
Pengine hata kwenye yale mawazo yangu kusema kwamba kuna mtu fulani pia asingekuwepo.
Yeah.
Lakini ni mtu ambaye nilimcrush sana, yani nimemcrush sana. Mpaka yani amekuja kukaa sawa.
Almost kama miaka mingapi tuko naye? Mitatu, minne. Hiyo nazungumzia kwenye kutoka na msoto ule wa kukaa naye bwana, ukiwa kwenye lebo inabidi uwe hivi.
20 ngapi ilikuwa? 17?
Yeah, 2017. Huu mwaka wa tano sasa hivi
27.
Mwaka tano mzee.
bro. Alafu sasa yaani huu mwaka wa tano najuana na Sandra. Kuna miaka mingine nyuma ambayo yani mimi ni mimi binafsi tangu mwaka 2009. Unaweza ukaimagine.
Yeah, big time, big time.
Yeah.
Tupo na Louis hapa 0783882266. Unaweza kumuuliza swali. Huyu ndio hitmaker wa Hennessy, huyu ndio hitmaker wa Selema. Tupo naye leo hii, ametoka zake South Africa bwana kupokea vibunda nini, so tutashare naye hapa mchongo ulikuwaje. Louis, mara nyingi nikipitia page yako ya IG ile naona namba kubwa ya wasanii ambao na comment ni kizazi cha sasa hivi. Utamwona Dashi pale, utamwona kina platform hawa.
Yeah.
Hawa ni watu ambao tuistruggle nao kwenye maisha ya muziki.
Hapana bro.
Yeah.
Mimi watu ambao nimestruggle nao kimuziki ni tofauti kabisa. Yaani watu tofauti.
Na wale ambao tunawaona IG.
Yeah, na watu ambao mnaona IG. Kuna historia fulani hivi ambao ni tofauti. Yaani watu wangu wote ambao nimestruggle nao wote hawapo kwenye muziki. Walisha give up muda mrefu. Ukizungumzia tangu mwaka 2009 mpaka sasa hivi, naweza nikasema ni muda mrefu sana. Ukipiga hesabu ni kama miaka 13 hivi.
Yeah.
Kwa hiyo wote hao wengine walikuwa shule, wengine tukutana nao chuo, wengine ndio hivyo na nini. Kwa hiyo kila mtu, ila wapo ambao ni maproducer Ambao tuko pamoja mpaka sasa hivi kama S2kizzy. Muda mrefu. Mimi kutana na S2kizzy mwaka 2014. Kutana na S2kizzy tunaanza kuhustle na nini Yeah.
2014.
Tunapambana, tuna hustle, S2kizzy anakuja anaanza kwenda switch, anapanda, anafanyaje, mimi bado nipo. Unajua ile mtaani na nini vitu kama hivyo, yeah.
Big time.
Yeah.
Watu wengi walikuwa kwenye page ya DJ nani bwana yule.
Yeah.
Keys, au sio bwana?
Keys, yeah.
Mbona uposti bwana cover ya mwanetu?
Yeah,
Tanzania wetu huyu ngoma kali anakuposti, mbona umposti? Agreement ilikuwaje ya ile kazi? Sababu nafahamu ni kazi yenu wote wawili.
Yeah, ni kweli. Kuna masuala ya agreement hapo vile vile naweza nikampisha manager kidogo aongelea hapo. Unajua vitu vingine bwana hivi.
Na uzusi umekuja naye.
Ni vitu sensitive man, ndio maana nikasema basi kwa nini tusiende tukae kaa pembeni, masuala kama haya inabidi tuyajibu kidogo tujue.
Twende wote.
Okay, kazi ya Selema ni duet. Ni duet kwa maana ya kwamba inamilikiwa na watu wawili, inamilikiwa na Louis na inamilikiwa na Musa Keys mwenyewe. Kwa mantikio, Musa Keys ana haki ya kuitumia ile kazi na Louis pia ana haki ya kuitumia ile kazi. Sasa tukija kwenye masuala ya kuposti au kuto kuposti,
Nakumbuka hii pia ilishia kumtokea David amefanya kazi na Meek Mill. Ilivyotoka kazi Meek Mill akuposti, akana posti David peke yake, wa Nigeria kaenda kwa Meek Mill na kumlaumu kwa nini uposti. Sasa hii pia nimeona pia imetokea kwa Louis.
Okay. Hapo sasa inategemea na makubaliano. Sasa siwezi kujua makubaliano ya Meek Mill na Davido yalikuwa vipi, lakini kwenye makubaliano ya sisi na Musa Keys ni kwamba kazi ni ya kwetu wote wawili, yani ni ya Louis na ni ya Musa Keys. Hakuna kusema sijui kamshirikisha huyu, huyu hajamshirikisha huyu. No. Kwa means Louis ana equal ownership ya wimbo sawa sawa na Musa Keys. Kwa Musa Keys akiamua kuutumia, anautumia kama vile ni wimbo wake.
Kwenye shows, kwenye nini, kila
Kwenye shows, kwenye nini, na Louis naye akiamua kuutumia, anautumia kama vile ni wimbo wake kwenye shows, kwenye nini, umeelewa? Lakini sasa ikitokea labda anataka, okay, I want you to come, labda njoo South, ina gig sehemu fulani, nataka na wewe pia uje to perform. Umeelewa? Kidogo hapo ndo tunaweza tukasema okay fine. Tunajua wimbo ni wenu, hatukatai, lakini hii performance sasa msanii anapanda ndege anakuja, eh? Tuongee kidogo tunafanyaje? Umeona? Lakini in terms of matumizi ya wimbo, he is free to use the song anavyotaka, kuposti nini, na huyu pia yuko free kutumia wimbo anavyotaka, kupost na nini. Swala la kutaga au kutokutagiana, labda tuwaulize hao wasanii kama wasanii vipi?
Haya msanii, nakuuliza hiyo swali la kwako hilo sasa.
Ehe, nini tena jamani, hilo swali gani? Ehe.
Ehe, bwana, mbona hamtagiani?
Mimi naweza nikasema ni preference tu. Unajua, huwezi kumfuata mtu, bro, mbona unitagi? Unajua kuna vitu vingine huwezi ukauliza, na the way yeye mwenyewe anafanya kazi zake, ana namna yake ambavyo anafanya. Mimi yani mimi nipo 100% sure kwamba anaelewa kitu ambacho anakifanya, na mimi I don't mind. Akinitag, unajua Kinyamwezi tunaenda. Haimaanishi kwamba tuongee, haimaanishi kwamba tuna ugomvi. Tunaongea, back to back na nini. Ukiangalia hata kwenye post zake mimi naenda na like, anakuja kwangu na comment. Kwa hiyo yeye atakapoona kwamba okay, da hii muda sahihi wa kumtag mwanangu, atatag, unajua. Kwa hiyo ni Kinyamwezi tu, tuna flow.
Big time.
All in all, Tanzania watakiwa wajue kitu kimoja, ni kwamba mimi ndo nimeimba mule karibia asilimia 98 ya ile ngoma.
98.
98, yani kuanzia She Don't Wanna Gucci Designer mpaka po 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 kote kule hadi kule mwisho. Nimeimba mimi, yeye amepiga beats na nini. So Watanzania wanatakiwa tu tukae hapo tujue kwamba Mtanzania mwenzenu anamfanya ule mchizi kule anapata ugali na vitu kama hivyo. So yeah, that makes
Fans wako endelee kuna nini? Kumsumbua au mkaushie tu?
Fans wangu ni ile kumsumbua lakini kwa good intention, unajua? Kwa good intentions, yaani wamsumbue tu bwana, da noma, ila unajua, yani tusiende pale tukatukana, unajua?
Umezingua.
Ya tusitukane na nini, lakini twende pale tuoneshe love kwamba oya Mtanzania.
Ni kama vile wamebebana tu. Kwa sababu apart from Musa Keys kuwa producer kama nilivyosema ile ngoma, pia he's a DJ. Kwa anavyoenda kupiga, anavyopata gigs, ana perform ile ngoma, anampa pia nafasi ya Louis kujulikana, watu kuuliza huyo ni nani, ni nani, umeona? The more watu wanavyozidi kutaka kujua aliyeimba ni nani. Kwa hiyo Kwa upande wangu naona kama vile wanasaidiana tu. Na yeye Louis akipata gigs huku akiperform, umeona anaweza akasema jamani, mimi naweza labda mnanibook kuperform hii ngoma, haina neno, lakini mimi ningependa labda DJ ambaye angehusika hapa awe Musa Keys.
Yeah.
Kwa kama kuna promoter huko anataka atengeneze impact kubwa zaidi ya show yake, anaweza akasema okay fine, tuwalete wote wawili. Yule anapata na yeye anapata.
Yeah.
So Watanzania wasiogope wakaona kama vile jamaa anataka kama vile kumziba or anything.
Yeah.
Ni opportunities ambazo zinajitengeneza ambazo zingine hatuwezi kuziona kwa macho. Umeona, lakini kwa watu ambao tuko labda behind the scene kama team tunaelewa kwamba okay, tunajaribu kutengeneza mkate kwa wote wawili ili ikitokea la kutokea kila mtu awe free kubenefit na hiyo ngoma kwa muda mrefu.
Big time.
Yeah.
Kwani production yake ilikuwaje wakati marekodi? Kila mtu arekodi kivyake alafu mkazikutanisha sauti.
Yaani hiyo ilivyotokea ni kwamba yeye ndo alinishtua mimi.
Yeah. Oya Louis.
Oya da mwanangu, ngoma yako na nini Hennessy ni noma sana mzee wangu, kupitia mtu. Umeona, mimi nikafika pale tukaanza beat, tumeanza from the scratch, anapiga kinanda na nini tunaweka, mimi natafuta melodies na nini vitu kama hivyo. Baadaye alivyomaliza kinanda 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 na nini, katia vocal pale, kashangaa tu, he, mbona Selema Selema popo, tukaruka tukaruka na nini. Kwa hiyo hapo hapo ndo ngoma ikaanza na vitu vingine, agreements sasa ndo zikaanzia hapo na vitu vingine vyote.
Sure.
Kwa hiyo tulianza wote, tulikuwa wote from the scratch na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na hizo tuzo zilizopewa bwana SA bwana. Sio kitu kidogo ujue. Msanii wa kwanza kutoka East Africa ambaye ana muda mrefu sana kwenye game alafu amechukua hiyo nafasi tena kwa South Africa kule kule. Huu mchongo uliendaje?
Yeah. Bwana, huu mchongo, hii kwanza hii inaitwa RISA Platinum.
Yeah.
Kirefu chake ni Recording Industry of South Africa.
Yeah.
Umeona? Kirefu chake ni Recording Industry of South Africa. Hii ni kampuni ambayo inahusika na kutoa data na analysis kutokana na mauzo. Umeona, kwa mfano labda umefanya nyimbo yako fulani, bana, nyimbo yako imeuza kiasi kadhaa, imeuza units kadhaa. Kwa hiyo ile data baada ya kutoa kuna ile pongezi wanakupa kama certificate na kitu kama hicho.
Sure.
Kwa hiyo hii wanakupa msanii. Umeshanielewa?
Mwenye ngoma.
Ehe, kwenye ngoma kutokana na mauzo ya units ambazo umeuza na nini kutokana na hiyo nyimbo. Kuachana ile kustream, si namba za kustream na nini, inahusika sana sana na mauzo kama haya. Kwa hiyo imetoka all the way from South Africa kuja hapa Bongoland ambapo Mr. Selema yupo na kila yeah.
Si ndio? Sasa ujue hiyo pia inaongeza pia na kiasi cha dau la kuperform kwenye show za watu sasa. Kama ilikuwa ni 5 basi ibidi iwe 10. Tuna double au tunaongeza tu kidogo?
Yeah. Sasa hapo sasa inabidi management ikae chini ndio tunaangalia sasa. Sasa tunafanyaje? Unajua management yenyewe ndio inahusika na hayo masuala.
Yeah.
Sema hapo itabidi tuongeze, kama tutaongeza percent kadhaa au tutadouble itakuwa ni vizuri zaidi. Sema I think itabidi tu double kwa sababu sio kitu kidogo bro.
Yeah.
Yeah.
Hii maana yake inaonyesha South Africa ndio maana wanasikiza sana kazi zako.
South Africa imetokea South Africa.
Tuitumie njia zipi za kuwafikishia muziki South?
Naweza nikasema njia ya kwanza ni kupitia Musa Keys kwa sababu yeye ni mtu wa kule, ni mwananchi wa kule, anaishi kule. Njia ya pili ni social media. Njia ya tatu ni digital platforms ambazo tunatumia hizi. Ukiangalia Spotify na huko kwingine. Kuachana na YouTube, umeona YouTube haihusiki kwenye hizi nani ya Spotify huko wapi, Apple Music, Deezer na kwingine.
Ni hizo.
Kwa hiyo naweza nikasema hizo ndio njia pekee ambazo tunatumia hapo.
Yeah.
Njia ya nne kama naweza nikamuongezea hapo.
Muongeze.
Ili pia ili kuweza kuipata vile vile lazima kazi yako iwe imesajiliwa kule ili waweze kukusanya sasa, waweze kutrack, kwa sababu akisha sajili kuna kodi unapewa ambayo hiyo kodi sasa ndio inasaidia kutrack, okay, radio imepiga, club imepiga, sijui wapi wamepiga,
Ni kama kibongo nasema milabai. Yeah.
streaming platforms ngapi, umeelewa? So pia kusajili kwa kama msanii ama team na team yenu ikitokea mmefanya kazi na watu ambao nchi zao zina miundombinu kidogo imenyooka, msiache kusajili zile kazi kwenye zile nchi husika, kwa sababu huwezi kujua kesho kesho kutwa utaamka umeenda gold, wewe uko huku huna habari, lakini kwa sababu labda yuko kule ana hiyo knowledge ameisajili kama ya kwake, hiyo labda kama ni kuna hela au kuna nini, kuna zawadi nini zinakupita, zinaenda kwa mwenzako.
Sure. Yeah.
Yeah.
Kibongobongo wasanii wetu wamekuwa wakiwekeza sana kwenye YouTube sana. Wewe kama manager sasa tushare hiyo, Watoe hiyo innovation watu kupata viewers milioni 1 ndani ya siku moja, afu wanaposti kule, afu atupate mambo kama haya. Nyie mliwezaje kutoka huko kwenye YouTube ya viewers milioni 1 ndani ya sijui dakika ngapi, sijui masaa mangapi, mtu kaona kamaliza? Tushare nao hiyo elimu.
Okay, swali lako hapo ni nini exactly?
Swali lako ni kwamba nyie kama mmewekeza zaidi kwenye kustream, sio ile mtu aingie YouTube atazame. Mtumie njia zipi za kuwashawishi mashabiki zenu waweze kuingia kwenye kustream na sio kwenda kwenye YouTube tu?
Okay, sawa, nishakuelewa. Ni kweli asilimia kubwa ya sisi wa Tanzania na wasanii wa Tanzania na mashabiki wetu wa nyumbani wana judge, wanapima tuseme mafanikio ya msanii kulingana na performance zake ya YouTube, views na nini. Lakini kusema kweli sasa hivi mziki umehama, haupo kwenye YouTube kiivo. YouTube ni sehemu kama vile, ni sehemu tu, ni platform ambao unafanya kama marketing tu. Kuonyesha bwana mimi na kazi yangu hii hapa, video hii hapa, ndo kazi hii imetoka. Lakini ukienda kwenye streaming platform kule ndo kuna data ambayo inakwambia bwana Abbas, hii ngoma yako ya Mwananchi inasikizwa sana Nairobi, Ujerumani, wapi, umeona?
Kwa nini wamechagua Mwananchi bwana? Wamechagua ngoma yote bwana.
Iko karibu hapa gazeti.
Ah, okay, sawa.
Umeona? Kwa kuna haya mataifa yanasikiza sana hii kazi. Kwa ile data inakusaidia wewe kujua okay, kama mziki wangu unasikilizwa huku, ngoja nikatafute basi opportunities huku. Ndo hata hii opportunity ya Musa Keys ilivyokuja. Kwa sababu pia katika mataifa au katika masoko ambayo mziki wa Louis unaonyesha kukua zaidi ama kusikilizwa zaidi, South Africa ni moja wapo. Kwa tukaona okay, huku kuna nini? Kuna nani ambaye tunaweza tukafanya naye kazi? Tunaingiaje? Umeona? Kwa mimi ningependa tu kusema kwamba YouTube ni njia moja, lakini sio njia ambayo itakusaidia 100%. Inaweza ikakusaidia kwa muda mfupi, lakini haiwezi kukusaidia long term. Mziki upo kwenye streaming platform sasa hivi. Mziki haupo kwenye YouTube only. No, mziki upo kwenye platform. Sasa ni kazi yetu kujua hizi platform zinasemaje, data yake inasemaje, nchi gani inasema nini kuhusu mziki wangu, watu wa rika gani wanasikiliza mziki wangu kwenye hizi nchi, na je, naingiaje huko, nafanya kazi na nani?
Yeah.
Kwa upande mwingine pia ni kuwa tayari kujifunza kuelewa hiyo data inasema nini, na pia kama team kuwa tayari kutafuta hizo opportunities, kushirikiana kutafuta hizo opportunities kuweza kupush.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi inawezekana msanii akatoka miezi 6 akawa mtu mwingine, inawezekana, lakini ni kuzingatia data yako inasemaje na kuzingatia biashara yako inaenda inavuta wapi zaidi, na kujaribu kufuata fursa za huko kuzileta kwako ili kutanua wigo wa biashara yako.
Big time. Bwana, nimeona AKA bwana alikuwa na vibe, ilikuwa ni Selema au ilikuwa ni
Yeah. Ile ilikuwa Selema. Mimi nilikuta tu asubuhi nimeamka. Vipi tena unaingia Instagram unakutana na video, umeona watu wamekutaga watu tofauti tofauti wa Tanzania, wa South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo kanionyesha kwamba goma limefika.
Ndio.
Alafu unajua kuna Kiswahili fulani mule nikaona lugha yetu nayo imefika. Unajua?
Yeah.
No.
Yeah, big time. Bwana, tuko na Louis hapa 0783882266. Unaweza ukamuuliza swali Louis afu tukamfikishia naye akajibu. Tukirudi hapa Louis atakuja kuperform kazi zake kadhaa ambazo zimesalia. Sema kuna watu pia wameomba pia bwana NS tuirudie ile.
Performance moja noma sana. Turudie NS.
Na kuna kipaza hapa mzee.
Haina noma.
Au sio?
Mimi nilikuwa nataka tupige kwanza akapela kwanza kidogo, alafu nikishapiga akapela hiyo ndo tupandishe sasa beat yenyewe juu tu vibe na.
Acapella. Au sio? Akapela hapa vipi lakini?
Noma.
Au sio?
Tunaua tu hapa hapa.
Tunarudi.
Usiweke tu beat.
Fungua vitasa vya fedha, mwaga laga juu ya meza, kama unaweza kucheza cheza track inapendeza, tumechill na AY mambo tunasebenza, pumbavu kijikwezo. Yo yo, pima wenge, pima wenge hapa bomb.